Mwili mmoja kati ya 14 ya wanajeshi waliofariki dunia kwa kupigwa risasi wakati wakilinda amani huko katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC hatimaye umezikwa huko kijijini kwao Isaka wilayani Kahama mkoani Shinyanga. Marehemu huyo Salehe Saidi Mahembano, askari namba MT 97788 kutoka kikosi cha 303 KV, amezikwa kwa heshima kubwa za kijeshi huku risasi 24 zikipigwa hewani na wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kutoka kikosi cha CO 516 KG cha Shinyanga kilichoongozwa na Meja Josephat Mtaki, ikiwa ni ishara ya heshima. Mazishi hayo yaliyomalizika leo na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kijeshi na serikali, akiwamo kamanda wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kanda ya Shinyanga, Kamanda Musa Kingai, na mwakilishi kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya ambaye ni katibu tawala wa wilaya hiyo Timothy Ndanya. Akitoa salamu kwa niaba ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kamanda wa JWTZ kanda ya Shinyanga Musa Kingai amesema kuwa wao kama jeshi wanatoa shukrani kwa kuwafariji familia ya marehemu pamoja na kuwavumilia magwaride yaliyokuwa yakifanywa na jeshi hilo.
Tumefiwa, lakini leo tumefeel kama hatujafiwa. Askari wetu akifariki anapata meriti nyingi sana, kwa sababu inajulikana kwamba aliweza kutoa upinzani kwa adui ambaye aliwashambulia. Ni ukweli ambao haupingiki kwamba watu waoga siku nyingi hawafi. Shukrani zangu za dhati kwa jinsi mlivyotufariji, kwa jinsi mlivyotufariji kwa wingi na kwa jinsi familia ya marehemu ilivyotuvumilia na magwaride yetu na sheria nyingi tulizowapa, lakini mkatuamini na kutupa nafasi ya kumsindikiza marehemu Salehe Saidi Mahembano ambaye alikufa akiwa kwenye action katika nchi ya DRC wakati akitimiza majukumu yake ya kitaifa ya ulinzi wa amani. Ni shujaa wetu.
Msiba siku zote hauzoeleki. Tumeshuhudia mauti yakiwafika wapendwa wetu tangu kuzaliwa kwetu, lakini hata siku moja hajawahi kutokea mtu au binadamu aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu akazoea mauti. Lakini hatuna budi kushukuru kwa kila jambo ambalo limetokea, kwa sababu sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake Mwenyezi Mungu tutarejea. Inna lillahi wa lillahi rajiun.
Nikiripoti kutoka kata ya Isaka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, eneo alikozikwa mmoja wa askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kati ya 14 waliofariki tarehe 8 mwezi huu kwa kupigwa risasi huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wakati wakiwa katika zoezi la kulinda amani. Mimi Paulo Kayanda, Mohabu TV.